A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Ndugu yangu Muislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Siku ya Ashura sote tunajua ni siku ambayo kwamba Imam Hussein alayhi salam alifariki na aliuliwa na alipata shahada yake siku hiyo, na alikufa kifo cha kinyama, na historia pia inaelezea hayo. Na hakuna kifo kibaya, ndugu yangu Muislam, kama kifo ambayo kwamba alikumbana nayo Imam Hussein. Maana kabla fariki na kabla kufa na kabla kuuliwa, aliona kila mmoja wake katika watu wake ambao kwamba alikuja nao Karbala, aliona kila mmoja vile aliuliwa, waliuliwa kinyama. Mtu anauliwa huku kichwa chake kinakatwa, mwingine anauliwa huku kichwa chake kinakatwa. Yaani wale mashahidi wote ambao kwamba walifariki katika uwanja wa Karbala, vichwa vyao vilikatwa na hawa maadui wakawa wanabeba yale vile vichwa juu ya mikuki. Haya yote Imam Hussein alayhi salam aliyaona wakati ambao kwamba wafuasi wake wanafariki na wanauliwa. Kando na wafuasi wake pia aliona vile watoto wake walivyouliwa kinyama, kina Ali al-Akbar na wengineo, mtoto pia wa kaka yake, na pia mtoto wake Imam Hussein ambaye kwamba alikuwa na miezi 6 pia vile alivyouliwa kinyama. Baada ya Imam Hussein alayhi salam kuuliwa na kuuawa, walibaki mabinti na mabanati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walibaki kuwa ni mateka. Na katika hema ambayo kwamba Imam Hussein alikuwepo kulikuwa na Bibi Zainab ambaye kwamba ni dada yake Imam Hussein alayhi salam, na Ummu Kulthum na wengineo, mama ya baadhi ya watoto ambao kwamba waliofariki. Na pia kulikuwa kuna mtoto wake na kijana wake Imam Hussein ambaye kwamba alikuwa anajulikana kuwa ni Imam Zainul Abidin. Pia yeye alikuwa katika vita hivyo vya Karbala, ingawaje Imam Zainul Abidin alikuwa hali yake sio nzuri kiafya. Maana Imam Hussein alayhi salam tangu Karbala, afwan, tangu Madina hadi Makka na kutoka Makka hadi Karbala ni zaidi ya miezi 4 Imam Hussein alayhi salam hajatulia. Kuanzia Rajab tarehe 28 ndiyo alitoka mjini Madina akaenda Makka. Makka akaketi mwezi wa Shaaban, Ramadhan na Dhulqaada. Dhulhijja tarehe 8 ndio siku ambayo kwamba Imam Hussein alayhi salam anatoka Makka kuelekea Karbala. Sasa hizo masiku ukiangalia ni sio chini ya miezi 4, yani ni zaidi ya miezi 4, miezi 4 na masiku kadhaa. Lakini sasa leo insha Allah kwa kikao hiki tutakuwa wenye kuangazia ni yapi ambayo kwamba yalitokea baada ya Imam Hussein alayhi salam kufariki na kuuawa, na pia kwa maadui na pia kwa madada zake Imam Hussein alayhi salam. Mpokezi anasema lamma irtafaa siyahu nisa, yani wakati ambapo pindi ambapo kwamba kilio cha wanawake walipaza sauti, alikasirika Omar ibn Saad.
Najua Umar ibn Saad ndiye ambaye kwamba alikuwa amepatiwa mamlaka ya kuongoza jeshi ambaye kwamba ilitokamana na Ubaidullah ibn Ziyad, baada ya kukiri kwamba mimi, yani yeye alipokiri mbele ya Ubaidullah ibn Ziyad kuwa hatakuwa ni mwenye kurudi nyuma na atakuwa ni mwenye kukabiliana na mtu yoyote hata kama ni damu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo anasema alikasirika Umar bin Saad aliposikia hizo sauti, kisha akaendelea akasema kwamba Umar bin Saad, ikbisu alayhinna alkhiba, yani vamieni hema, nendeni mvamie hema ya hawa ambao kwamba wanalia na wanapiga mayowe na makelele, wadhrimuha naran, na muwe wenye kuyachoma na kuyarushia moto, kuyawekea moto, wahriquha, na muyachome kabisa hayo hema. Imam Hussein wakati ambao kwamba alipoingia Karbala alitengeza hema yake, na mpaka wa leo ndugu yangu Muislam, hiyo hema iko na athari yake, na vile Imam Hussein alivyotengeza hadi wa leo watu wanazuru katika ardhi ya Karbala, wanajionea vipi Imam Hussein alayhi salam hema alikuwa ameyatengeza. Kwa hivyo Umar bin Saad akasema wahriquha wa mafiha, yani chomeni na yale ambayo kwamba yaliyomo kwenye hema. Akhriju nisaa min alkhimati, toweni hawa wanawake kwenye hema. Wa ash'ilu fiha an-nar, na muwe ni wenye kuyachoma moto haya hema, ili wasiwe ni wenye kubaki kwenye hema. Yani ikiwa isiyo kuna mtu yote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kujificha katika hema. Fakharajna, wakatoka hawa mabanati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na haram Rasulillah, wakiwa hali yao ni taabani, wakiwa wanasukumwa, wakiwa ni hafiatin, hawana viatu, wanatembea hivyo bakiyat, huku akilia. Ndugu yangu Muislam, wakati ambao kwamba tunasema wanatembea pasina viatu, yani bila viatu, inamaanisha kwamba jangwani sio kama vile sisi tunavyojua katika ardhi zetu baridi, au ardhi hata kama ina joto lakini unaweza tembea pasina viatu. Lakini katika jangwa la Mashariki ya Kati, baadhi ya nchi utapata wakati wa saif kuna joto, kwa maana ya joto, yani ile joto pasina wewe kutumia baadhi ya vitu ambavyo kwamba vina kuingizia baridi huwezi au katika Kiswahili chetu hawezi wezana na hiyo jua. Kwa nini? Kwa ajili joto huwa iko juu zaidi. Sasa wakatoka hali ile. Ukumbuke ndugu yangu Muislam kwamba walikuwa na kiu, walikuwa karibu siku kadhaa hawali vizuri. Baadhi ya wanawake walikuwa wananyonyesha na maziwa yakakauka, na baadhi yao pia hali ilikuwa ni mbaya kwa kusema kweli katika uwanja wa Karbala. Kwa hivyo wakawa ni wenye kutoka wakilia, wakitembea katika hali ya unyonge sana. Falamma nadharna ila alqatla, walipokuwa wanatoka katika hema zao, mbele kidogo kulikuwa kuna zile athari ya mashahidi ambao kwamba walikuwa wameuawa. Kulikuwa kuna mili ya mashahidi, yani mili ambayo kwamba walifariki wale mashahidi. Imam Hussein alayhi salam ikawa anayaweka yale mili na kuhifadhi sehemu. Kwa hivyo walipokuwa wanatoka wakaanza kuona zile mili na vile Imam Hussein alayhi salam tayari alikuwa amefariki na ameuliwa na kaka yake pia Imam Hussein alayhi salam na mashahidi wengineo wakubwa kwa wadogo. Kwa hivyo falamma nadharna ila alqatla, wakati ambao kwamba walipoona hawa watoto mashahidi, sihna, walikuwa ni wenye kupiga mayoye, wadharabna wujuhahunna, na wakaanza kupiga nyuso zao. Anasema mpokezi, fawallahi, Yani hakika napa na Mwenyezi Mungu, la ansa Zainaba, yani mimi sitawahi sahau Bibi Zainab ambaye kwamba ni bint ya Imam Ali, wa hiya tandubu al-Hussein. Huyu Bibi Zainab alikuwa anamlilia Hussein alayhi salam, watunadi, na huku akinadi bisautin hazin. Bibi Zainab alikuwa ananadi kaka yake kwa sauti ya huzuni akisema, salla alaika maliku sama, yani wakusalie malaika wa mbinguni. Hadha Husainun, huyu ni Hussein. Yani kwa ajili mwili wake, ndugu zangu, utakapochukua hiyo sura na picha ya vile Imam Hussein alivyokuwa, ni hali ya kuhuzunisha sana. Mtu ambaye kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anampenda, mtu ambaye kwamba ameishi na Mtume, amesoma kwa Mtume vile katika vikao vilivyopita, leo hii hana kichwa. Leo hii ukiangalia mwili wake umekatwa katwa, ni damu ndiyo ambayo kwamba imetapakaa. Na mpokezi anasema wakati Imam Hussein kabla kufariki kwake alikuwa ni kama qunfudh. Qunfudh katika lugha ya Kiswahili ni nungunungu, yule mnyama ambaye kwamba ana miba. Sasa kwa ajili ya kukithiri kurushiwa mishale, yale mishale ikiingia kwenye mwili yanakoma na hayatoki. Kwa hivyo Imam Hussein alikuwa yuko hivyo, damu ilikuwa inatapakaa. Sasa alipoanguka chini Imam Hussein, damu yake yakawa ni yenye kuchanganyikana na mchanga wa ardhi ile. Kwa hivyo akasema hadha Husainun murammalun bidima, kisha akasema muqatta'ul a'dha, yani huyu Hussein pia hali yake amekatwa viungo vyake. Kuna wengine yani walikuwa wanakuja wanampiga na mkuki, wanamtupia mikuki, wanamdunga kwa mkuki, wengine mishale, wengine wanakuja wanachofanya kenye wanataka, kama vile baadaye tutakavyoona na vikao ambavyo kama vinavyokuja tutakavyoona. Muqatta'ul a'dha, ambaye kwamba amekatwa viungo vyake. Maslubul amama, ametolewa kilemba chake, warida, na nguo yake. Kisha anasema Bibi Zainab, wa banatuka sabaya, na mabanati zako ni sabaya leo, yani mabanati zako wamegeuka na kubadilika na kuwa ni mateka. Ila Allahi almushtaka, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba atakayelalamikiwa haya masala ambayo kwamba yametokea. Kisha akasema kuna binti ya Imam Hussein alayhi salam ambaye kwamba anaitwa Sukaina, ni wakati walikuwa ni binti mdogo sana. Anasema mpokezi, thumma inna Sukaina, kisha Bibi Sukaina alayhi salam akawa ni mwenye kukumbatia mwili wa babake, yani hata kama alifariki babake na alipata ile shahada yake, lakini alikuwa anamjua babake vizuri sana. Kwa hivyo anasema mpokezi kwamba akawa ni mwenye kukumbatia mwili wa babake. Qalat, akasema lamma kutila al-Hussein, wakati ambao kwamba bibi Imam Hussein alayhi salam aliuawa, i'tanaqtuhu, yani nilimkumbatia, fa ughmiya alayya, nikawa ni mwenye kuzimia. Kisha nikapata sauti nikamsikia anasema, shi'ati ma in sharibtum ma adhbin fadhkuruni au sami'tum bigharibin au shahidin fandibuni. Haya yalikuwa maneno ambayo kwamba Bibi Sukaina alayhi salam aliyesikia. Kwa mafhumu yake ni kwamba popote pale enyi wafuasi wangu mtakapokunywa maji matamu, basi kuweni ni wenye kunikumbuka. Nakumbuka Imam Hussein alayhi salam, yani katika siku ya tatu, ilikuwa ni siku ya tatu kwa siku ya 10, yani kuanzia siku ya 6 au siku ya 7 ndio walinyimwa maji, na ilitoka amri kwa Ubaidillah ibn Ziyad na pia kwa Yazid kwamba hao mabwana wasipatiwe maji. Kwa hivyo kuanzia siku ya 7 wakakosa kupawa maji, ambaye kwamba walikuwa wako karibu Na mto wa Furat. Kwa hivyo siku ya 7, siku ya 8, siku ya 9 hadi siku ya 10 hawana maji. Na wengine wanasema kwamba ni watu waliamka na saumu lakini wakafuturu na shahada, yani walifuturu na damu, kwa kumaanisha kwamba hali ambayo kwamba walikuwa nayo kwa ya kiu, hali ambayo kwamba walikuwa nayo ya njaa na uchovu haina taswira aina yote ile. Kwa hivyo falamma raaha, hapa sasa watatu ambaye kwamba alienda kumwangalia ni dada yake Ummu Kulthum. Anasema falamma raaha Ummu Kulthum, wakati Ummu Kulthum alienda kumwangalia Imam Hussein alayhi salam, akhaha al-Hussein wa huwa matruhun ala al-ardh, huku Imam Hussein amekuwa ni mwenye kuwekwa juu ya ardhi. Hadhanat akhaha, alikuwa ni mwenye kumbeba, kubeba ile kubembeleza kaka yake. Wa hiya taqul, huku akisema ya Rasulallah, ewe mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, undhur ila jasadi al-Hussein, angalia mwili wa Imam Hussein. Huyu Imam Hussein mulqa ala al-ardh, amekuwa ni mwenye kutupwa juu ya ardhi, bighairi ghuslin, bila kukoshwa. Tunajua Muislam atakapofariki, kitu cha kwanza, vitu vitatu, mambo matatu ni lazima kumfanyia: kumkosha, kumvisha sanda, kumswalia na kumzika. Sasa ikiwa hatafanyiwa, itarudi wajib, itarudi kwa Waislamu wote. Lakini ikiwa mmoja atamfanyia, inamaanisha kwamba ile ujub, ile wajib haitaenda kwa wote. Sasa Imam Hussein amebaki hivyo, nani ambaye kwamba atamkosha? Nani ambaye kwamba atamswalia? Sasa akasema kwamba wakafanuhu arraml, na sanda yake ni mchanga, wa ghusluhu damu, na kukoshwa kwake ni damu yake. Alikuwa damu yake mwili mzima ulikuwa umetoka damu, yani damu yanachirizika. Kisha akasema ghusluhu damuhu aljari min waridin ila warid, damu yake ambayo kwamba ilikuwa inatoka kwa mshipa hadi kwa mshipa mwingine. Wa haula, na hawa ambao kwamba unawaona ahlu baiti ni watu wa nyumba yake. Ukiangalia Umm Kulthum yeye mwenyewe ni kutoka kwa Bani Hashim. Ukiangalia Bibi Zainab alayhi salam ni moja kwa moja ni mtoto wa Bibi Fatima Zahra na wengineo. Yusaquna usara, wanakuwa ni wenye kupelekwa kama vile mateka. Laysa lahum muhamin, hawana mtu ambaye kwamba atakaye wasaidia. Yumani anhum, ambaye kwamba atakaye wasaidia na kuwazuia na kuwa protect kutokamana na maadui. Wa ru'us auladihi, na vichwa vya watoto wake viko juu ya mikuki. Hiyo ndio hali ambayo kwamba iliyo Bibi Umm Kulthum alikuwa ni mwenye kuyasema, kama vile inshallah baadaye katika ziada tutaona katika vikao ambavyo kwamba inakuja. Na katika riwaya nyingine inapokewa kuwa waqila i'tanaqat Zainabu akhaha, Bibi Zainab alikumbatia kaka yake, wa wada'at famaha ala nahri, Allahu akbar, na akaweka mdomo wake kwenye shingo lake. Wa hiya tuqabbilu. Mkumbuke kwamba Imam Hussein alayhi salam alipochinjwa, yani kichwa chake kilitenganishwa na mwili wake. Sasa anasema itanaqat Zainabu akhaha, alimkumbatia kaka yake, alimkumbatia Bibi Zainab kaka yake, wa wada'at famaha ala nahri, na akaweka mdomo wake kwenye hilo shingo lake. Wa hiya tuqabbilu, huku anambusu. Wataqul, na akisema akhi, kaka yangu, lau nitakapopatiwa khiari ya kubaki ama ya kwenda, basi mimi nitakuwa ni mwenye kubaki na wewe, hata kama wanyama watakuwa ni wenye kunitafuna, mimi nitakuwa ni mwenye kubaki na wewe. Hiyo ndiyo hali ambayo kwamba iliwapata Nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kufariki Imam Hussein alayhi salam katika siku ya Ashura. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufufue na hawa watu wema na hawa waja wema, na siku zote tuwakumbuke Ahlu Beiti Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.